Yes, hase haruta continue ni mapigano ambayo yanaendelea kila siku. Sabuni za unga ndo ambazo tutadili nazo leo hii. So kwanza kabisa chukua hii hapa, kuna kitabu cha kijasiriamali ambacho kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinauzwa kwa njia ya soft copy kupitia email na WhatsApp, na gharama ni kwa kopi moja ni shilingi 7,000. Hatuuzi kwa hard copy kwa sasa. Kwanza tumeanza na soft copy. Hii ni njia rahisi ambayo inarahisisha usomaji. Na vile vile kitabu chako unaweza ukatembea nacho sehemu yoyote, ukaa kwenye basi, ukaa kwenye ndege, ukaa kwenye meli, kwenye train, unacho kitabu chako kwenye simu. So make sure baada ya kununua tu kihifadhi sehemu nzuri katika simu yako ili usije ukakipoteza kisha ukaanza kuleta usumbufu baada ya kukinunua. Kwa watu ambao wameshanunua mpaka saizi, nadhani wengi sana wameenjoy, wanatumia comment nzuri, tumefanikiwa, tumepata vizuri kabisa. So leo hii tunataka kutengeneza sabuni ya unga. Kwanza kabisa angalia jina hili hapa, Mohammed Gawaza. Sasa katika sabuni za unga bwana, kuna material ambayo yanakuwa yanahusika vya kutosha.
Yes, nadhani umeenjoy vya kutosha.
Sasa Gawaza Mohammed hapa 0718567689 au 0743214416 au 06848638. Gawaza Brain. Ikiwa bado hujasubscribe basi nafasi yako sasa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Sabuni za vipande, sabuni za maji, sabuni za unga, hand wash na vitu kibao ambavyo tunafanya. Nawashukuru sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Kuna video nyingi sana kama utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, liquid soap, liquid cleaner, jinsi ya kutengeneza sabuni za unga, sabuni za vipande na kadhalika. Hivyo ni vitu ambavyo unavipata moja kwa moja kupitia channel yetu. Lakini yote katika yote, zawadi kwa wajasiriamali, kuna kitabu hiki hapa tumesha kidesign, tumesha kitunga, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, kinapatikana kwa 7,000 tu kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo utakapokipata kitabu hichi basi make sure unakitumia ipasavyo. Hichi kitabu bwana, ndani kina kazi kazi, hakuna story hata kidogo. Tunahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, hususan jinsi gani ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za unga, hand wash, shampoo, jinsi ya kutengeneza hand wash zile za mikono, jinsi ya kutengeneza sabuni za vipande, sabuni za magadi, jinsi ya kutengeneza lotion, jinsi ya kutengeneza chaki, jinsi ya kutengeneza batiki, zote zote tunazipata katika hichi kitabu. Na kitabu cha pili, second version, nadhani itakuwa ni very konko, yani imedesigniwa vizuri, vitu zaidi ya mtu anataka kutengeneza zaidi ya lita 5,000 za sabuni ya nini, zaidi ya miche 5,000, zaidi ya liquid kiasi gani, yani zote nitaziingiza katika kitabu cha pili. Hichi ni kitabu kwa wajasiriamali wadogo, lakini hata wewe mkubwa unaweza kukuta kuna formula zingine hazina kuchanganya uzifahamu, basi unatakiwa ukinunua hichi kitabu kwa 7,000 tu kwa njia ya soft copy, utatumia moja kwa moja kupitia email yako. Big up to wewe mpaka muda huu umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain, hiyo ni ya kibabe kabisa. Asante sana.
I say yes. Kama kawaida, maendeleo tunaitwa hii inaitwa Haluta Continua. Ni kwamba mapigano ambayo yanaendelea kila siku. Sasa leo hii nataka nielezee kunako sabuni za unga. Sabuni za unga nadhani wengi sana wanazifahamu, lakini hawajui jinsi gani zinaweza zikatengenezwa, jinsi gani zinakuwa fresh. Sabuni za unga au wanaita detergent powder. Sasa sabuni za unga zina material mengi mengi sana, lakini kwa mtu ambaye anataka kutengeneza sabuni ya unga kwa njia nyepesi kabisa, anatakiwa matumie material ambayo nitakayotaja hapa. Ikiwa bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain, basi unatakiwa usubscribe hapo. Kuna vitu vingi sana kule utajifunza, utaendelea kupata update na trend nyingi sana. Kwa hiyo subscribe hapo chini utapata update. I say, twende darasani sasa, tujue ni kipi na kipi kinahusika. Sabuni za unga au ongea ni detergent powder. Cha kwanza kabisa anatakiwa uwe na sulfonic acid. Pia inatakiwa una soda ash. Pia kingine inatakiwa uwe nayo optical brighter. Pia inatakiwa uwe na nansa. Then kitu kingine ambacho inatakiwa uwe nacho kinaitwa sodium metasilicate.
Mwisho kabisa sodium carbonate. Sasa kabla ya kwenda kwenye jinsi gani na vipimo vyake, tuangalie kwanza kinafanya kazi gani, cha pili kinafanya kazi gani, cha tatu kinafanya kazi gani mpaka mwisho pale. Sulfonic acid ni ya muhimu sana sana sana, ni ya muhimu kwa sababu kwenye sabuni za maji ipo, kwenye sabuni za vipande nyingine tunaitumia, sabuni za unga pia ipo, shampoo ipo, hand wash ipo. Sio nini tunatengeneza sulfonic acid hamna, labda batiki hauwezi kuitumia. Sasa sulfonic acid ni kitu ambacho kinaunda povu katika sabuni, kinasaidia kuundaji wa povu. Hiyo ndio kazi ya sulfonic acid na ni very very important malighafi katika utengenezaji wa sabuni yako ya unga. Kuna ile pale soda ash, ni kibebeo cha sabuni, kinaitwa kibebeo cha sabuni. Wengine ni soda ash light. Soda ash light. Pia kuna perfume, unaweza kuweka na perfume. Kwa hiyo optical brighter ni kitu cha tatu ambacho kinasababisha sabuni yetu ikawa inang'aa inawakawaka vile. Hiyo ndio kazi ya optical brighter. Pia kwa vile tuna Nansa. Nansa ni kitu ambacho kina support sabuni iundwe. Pia vile vitu ambavyo unaona vinametameta katika sabuni, labda kama sabuni inakuwa blue blue vile mara njano njano, basi hiyo ujue ni kitu ambacho kinaitwa Nansa. Vile vile tuna sodium metasilicate. Sodium metasilicate inasaidia kukausha sabuni. Na sabuni yetu labda umetia maji hapo ukatia material ukaitengeneza, basi hii sabuni yako ikauke, lazima utie sodium metasilicate ikauke haraka sana bila kuingia hata kivulini. Ndio wakati metasilicate. Kuna sodium carbonate. Na sodium carbonate na sodium sulfate zinafanya kazi moja, zote ni vibebeo sabuni. Kwa hiyo unaweza kutumia hii hapa baada ya kilogramu 1, hii hapa kwa kilogramu 2, hii hapa kilogramu 2, hii hapa inakuwa ngapi? 3. Hii hapa kilogramu 3, hii hapa inakuwa ngapi? Inakuwa 4. Vinaenda parallel, yani hivi 1 2 1 2. Big up sana. Sasa kuna hii hapa sodium carbonate tayari, kuna perfume. Nadhani perfume wengi sana wanafahamu kazi yake, inafanya sabuni yetu inakuwa nzuri, inakuwa haina shida yoyote, inanukia vizuri, sabuni inakuwa ipo fresh kabisa. Kama unahitaji video ya hizi vitu ama kwa vipimo, nifuata WhatsApp. Bwana mwalimu, na shida na video ambayo ina vipimo, nitakupatia hiyo video kwa bei nafuu kabisa. Ikiwa utaona ni ghali kupata video, basi nunua kitabu kwa shilingi 7,000 tu. Kitabu kina mambo mengi mengi sana. Moja kitu ambacho kinahusika katika utengenezaji katika vile vitabu, kuna sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za pande, kuna hand wash, kuna shampoo, kuna utengenezaji wa chaki aina mbalimbali, kuna utengenezaji ya mafuta ya nazi, mafuta ya nywele na kadhalika, vitu kibao. Saizi kitabu nakifanyia development na kiwekea link za kila video niliyopost YouTube na kiwekea katika kitabu. Kwa hiyo unaweza ukapata YouTube video zako katika kitabu chako ambacho kitaununua kwa shilingi 7,000 na ni njia ya soft copy. I say ikiwa bado hujasubscribe, basi nafasi yako sasa kusubscribe, share, like, comment kwa update nyingi sana ambazo zinatokea siku za mbele. Big up to wewe. Asante sana kwa kuendelea kunisupport. Naitwa Mohamed Gawaza, 07185676 89 0684863138.
Yes, asante sana kwa kuenjoy. So Gawaza Entrepreneurship Group, mawasiliano yangu 0718567689 au 07432144 na mwisho 16 au 0684863138. Gawaza Brain, asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshasubscribe kupitia YouTube channel yetu tunasomeka kwa jina la Gawaza Brain au Gawaza Entrepreneurship Group au Gawaza Online TV. Pia kuna zawadi kwa wajasiriamali hii hapa. Kuna kitabu cha kijasiriamali kinachoitwa Mjasiriamali Mbunifu. Hichi utajifunza vitu vingi sana ndani ya hichi kitabu. Jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile jinsi gani ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, jinsi ya kutengeneza hand wash, shampoo, jinsi ya kutengeneza batik, jinsi ya kutengeneza lotion na vitu mbalimbali vingine kibao. So jinsi ya kupata hichi kitabu ni rahisi sana sana sana, jinsi rahisi. Njia ya kwanza ambayo tutatumia kupata hichi kitabu ni njia ya WhatsApp, kupitia email, kupitia WhatsApp account yako na kupitia email. Hizo ndio njia mbili ambazo natumia kumtumia mteja wangu hichi kitabu. Kitabu hichi kinapatikana kwa gharama ya shilingi 7,000 tu, unajipatia kopi yako kwa shilingi 7,000 tu. So jinsi ya kupata hichi kitabu nipigie kwa namba zangu za simu au ya Tigo hapa, unaweza kanicheki moja kwa moja WhatsApp 0718567689, hiyo namba ya Mungu wa Tigo, au kupitia Airtel 0684863138. Hizi zote zipo WhatsApp, unaweza ukachukua moja wapo hapo kisha ukanitext WhatsApp na ukajipatia kitabu chako ambacho kitakuwa ni copy original kabisa.
So kwa wewe ambaye umesha subscribe, nashukuru sana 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 kwa mchango wenu, kwa support yenu, kwani bila nyinyi kunipa nguvu mimi nisingekuwa hapa, nisingeweza kuwa nasimama mbele ya kamera najirekodi, yeah, najirekodi bwana, vitu fulani nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba ni mchango mkubwa sana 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 ambao mnanipatia. So niwashukuru sana, na kwa wale ambao bado hawajasubscribe basi niwaambie tu kusubscribe kuna umuhimu mkubwa sana. Mojawapo ya umuhimu ambao unaopata, mtu anatumiwa message kupitia email yake kwa kwamba kuna video mpya ambayo nimeiweka, moja kwa moja unaweza kwenda kuiangalia, yani unapewa notification. Kwa hiyo bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini, kisha unafanya notification hapo, utakusaidia sana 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 siku za mbele. Pia usisahau comment, kulike, kushare na kuwashirikisha wengine. Big up to wewe.